Peke yangu kijana,
Mwitsile khwikhusia mama wanje, mushesia mulembe mwesi. Habari zenyu? Kwa.
shemeji yangu mkubwa ambaye bwana yake hivi majuzi ndiye kwa maana mama alitangulia msichana.
Kuwanga yali omusangafu, nembulile afwile neshila kandi nembola mpaka ndule khumama.
Na huyu bwana yake alikuwa anakuja hapa na mimi kila kila wakati.
Wao pole sana kwa wale ambao wamefiwa, barikiwa sana.
Sasa dada msichana yangu na mashemeji wengine wote, niliposikia nilihangaika sana kiroho. Walikuwa wamenichukua kama kweli mtoto ambaye Bwana asifiwe sana. Na huyu dada Debora nilimpata wakati nilikuwa Nyang'ori Pentecostal Bible College. Sasa kama shemeji Masai alikuwa anakaa nyumbani kidogo Nairobi, kwa maana ni mtu wa Nairobi. Sasa hapa kuna wadada wako ambaye watahitaji kuona na kuja hapa nyumbani. Kuna
Mambo ya vyama, o Jubilee, o NASA, mimi naona tuchague mtu, tusichague mambo ya vyama ya watu kuhusu vyama. Tuchague watu individually. Angalia mtu ambaye anaweza kufanya kazi. Kuna shule hapa chini, hakuna afisa wa serikali anaweza kwenda huko kwa sababu barabara imefanya nini? Imeharibika. Na kuna viongozi wa hapa wako wapi? Wanafanya nini? Hata ni bahati leo tunaweza weka magari hapa, ni kwa sababu mvua haijanyesha. Je, mvua ingenyesha, hawa watu wote wangeweka magari wapi? Tunataka viongozi ambao wanawajibika. Kwa hivyo watu wa hapa, tafadhalini msiangalie chama, muangalie mtu ambaye anaweza kuchaguliwa na afanye kazi kuleta maendeleo ya eneo hili.
Crying for the spirit milk. Na hao ndio walimwaga hiyo maziwa na wanalilia, maana yake walikuwa wanapiga nini? Chama. Mkapoteza Dr. Sally Kosgei. Simulera mnakajora onde, mbadilike. Mimi nawaambia sasa hivi mnalia machozi ati maziwa imemwagika. Nyinyi mwenyewe ndio mlimwaga hiyo maziwa. Sikawe ndio? Nyinyi mwenyewe ndio mlimwaga. Wenelo mgelie. Mjipange kabisa, msiangalie vyama, angalia mtu atafanyia nini. Hii ndio maandiko gosi. Kila wakati mimi nalia. Kila wakati mimi nalia. Lakini ngani nalia. Watu kutoka mbali mtuombee. Mnaona barabara vile iko, hatuna maji, mtuombee.
Wengine hata ni hesabu tu wanasindikiza watu wengine. Kura ya president iko katikati ya watu wawili, kati ya rais ambaye anatawala saa hii na Amolo Odinga ambaye pia amechaguliwa chama cha NASA. Hao ndio viongozi watakaopigiwa kura. Banda na bahere kabzo. Sasa usipoteze nafasi yako kwa mtu ambao unajua hawezi kupata kura. Kura ni ya watu wawili katika nchi hii, na Mungu atatusaidia kupata kiongozi. Kikubwa ni kuwa pamoja. Atakayokuwa kiongozi ndio kiongozi wetu, sababu tutakuwa tumechaguliwa na wananchi. Ya mwisho tunataka kusema kwamba tunahitaji umoja zaidi kushinda kitu kingine chote. Viongozi wa hapa mmesikia wengine wamekwenda kule kabisa kwa shughuli mbalimbali, lakini ambao wako tumekaa pamoja, muombe ili Mungu atusaidie katika kazi hii. Mimi ni mzee Rajab Wellington Mondi.
Sema hilo neno. Aliniambia anapenda watoto wake, mjukuu wake. Akaniambia fanya makumbusho, hakukuja. Ku wala mlenyu nyinyi wenye mji huu. Kuta manake nilimwambia mzee Mtewe wa ukoo mmoja makumbusho kukuja. Ndio huyu sasa nyanyaka amesema msidharau, tafuteni huyu kijana mjukuu wa huyu la Masai kifedha na watoto wake wote. Masai, Mungu akubariki.